Dear friend, hata mimi sitahubiri hapa milele. There is a time that will come and pass. Kwa hivyo sana ni muhimu nafasi hiyo ambayo wewe na mimi hatuipati hata ya kuzungumza na Mungu katika maisha yetu ya sala, tujua kwamba ni akiba gani ambayo tunajiwekea katika makao ya uzima wa milele. Hivyo tunapoambiwa kwamba itayarisheni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Hii njia ya Bwana tutainyosha kwa njia gani? Na nataka kutumia Manchester United na Bournemouth. Mliona vile ambavyo tulifundishwa kugaragaza mpira jana. Kwenu walisema, wahenga husema kwamba mcheza kwao hutuzwa, si ndio? Mjambo. Na jogoo wa shambani hawiki wapi? Bournemouth aliwika wapi? Aliwika Old Trafford. Old Trafford walinyamazishwa na Bournemouth ambayo ni namba 13 kwa ligi. 13. Tulirindimwa. Nilikuta kuna wengine wamekaa pale Mercy Hospital, ukielekea kule underground parking, wanatazama kwenye simu zao, nikawaambia msipoteze muda, leo tunalimwa. Na ni kweli tulilimwa. Sijui hata walilala wapi. Unajua unajisumbua na mpira, wale watu hawajui wewe unaomboleza. Bao la kwanza dakika 4, timu kubwa kama ile. Na ukikutana na watu wa Manchester United wanasema sisi ni timu kubwa, ni kama Chelsea. Unajua, nadhani wakati wa kufunza watu ambao wamekuwa wakileta mchezo katika mpira ni sasa. Chelsea, you know it is the same. Hata sisi tunaweza fikiria kwamba juu tunapokea Ekaristi tuna tiketi ya mbinguni. Ni uongo. Ni uongo mtupu. Ndugu zangu, tusipotumia sakramenti ya maungamo, you know, the church did not invent this sacrament. It is not the church. It is actually Jesus Christ after resurrection, because he felt the need that these people need to confess their sins every now and then. Na ndio tunaona ya kwamba hata wakati ambapo Yohane Mbatizaji anatuambia kwamba itayarisheni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Tunatayarisha ili Yesu aweze kuzaliwa. Hatuwezi tukatayarisha, hatuwezi tukanyosha mapito ya Bwana kama, ndugu zangu, hatutaweza kung'ang'ana na kuona ya kwamba hatutawaliwi na ubinafsi, hatutawaliwi na Mungu ni mwema. Hivyo ndivyo maisha yatabadilishwa. Nasema kwamba hivyo ndivyo maisha yatabadilishwa. Hata utasikia tu kikelele kimetokea tu hivyo, unashindwa kwamba nini hiki, lakini saa hizo ndio unahama. Saa hizo ndio unahama, kwa sababu unajua hata kuhama kutoka hii dunia tunatoa fujo, hautaki kwenda. Ushaikuta mgonjwa ambao unaona ya kwamba there is a lot of distress in this particular patient, na baadaye wewe in the state of confusion unatoka kwenda kumletea pengine maji ama kwenda kuita daktari. Ukirudi unakuta alienda, kwa sababu alikuwa kuchanganye, toka kidogo ili mimi nikutane na baba mapema kabla hujaanza kutoa fujo zako hapa. Sababu nani anaenda? Mungu ni mwema. Na ndio tunakumbushwa hata katika somo la pili tunaambiwa, ndugu wapendwa, msipitiwe katika jambo hili. Siku moja kwa Bwana ni kama miaka 1000, na miaka 1000 ni kama siku moja. Kwa hivyo tunakumbushwa God is beyond time and space, but human beings are not beyond time and space. We are within time and we are confined within time. Na hivyo Kwako na kwangu lazima tuchukue siku tunaobarikiwa ya kuwa katika ulimwengu huu ni muhimu sana, ili tuone ya kwamba tunaishi tukitenda hicho ambacho kinatuunganisha na ya mbinguni. Hii safari, ndugu zangu, hatutaweza kufaulu kama hatumshirikishi Mwenyezi Mungu. Mwambia huyu mama ambaye baada ya kung'ang'ana aliambiwa kwamba nimekuongezea miaka 40, miezi 8 na siku 2. Mama alifurahi sana aliposikia hiyo ni sauti ya Mungu. Baada ya hapo akaamua, alipopona aliamua kujikwatua na kurudi katika Sweet 16. Ushiona mtu ambaye anadefy miaka yake. Ushazeeka lakini hutaki kuonyesha umezeeka. Ndugu zangu, uzee umeingia. Ishi kama mtu ambaye ni wa hiyo miaka. Usianze kuishi na miaka ambayo sio yako. Hivyo huyu mama aliweza kwenda akafanyiwa plastic surgery, akarembeshwa, akarudi Sweet 16. Alipojiangalia kwa kioo akasema kwamba akili ni nywele na kila mtu ana zake. Na akatabasamu. Baadaye akajikwatua akaweka high heels. Akichomoka kwa ward mahali ambapo alikuwa ameenda kufanyiwa plastic surgery, akivuka barabara, speedy ambulance ilikuwa imekuja, haikumuona sababu kuna mwingine hapo hali mahututi, na ikamgonga na akafa, na akajipata kwenye lango la mbinguni. Sema, we Mungu una madharau sana, umeniongezea miaka 40, miezi 8 na siku 2 duniani, na sasa angalia mahala ambapo nipo. Kauliza, wewe ni nani by the way? Kasema, mimi si ni yule mama ambaye alikuwa ICU hali mahututi. Kaambia, umebadilika sana, unajua hata sikukujua ni wewe. Na hivyo Mungu hawezi akakusaidia ukiishi maisha ya mtu mwingine. Ishi maisha yako, wacha niishi maisha yangu. Na tunapoishi maisha yetu tunapewa kielelezo na mfano yule ambaye tunapaswa kumfuasa. Na ndio tuambiwa kwamba siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Hapo mbingu zitatoweka kwa kishindo kikubwa, vitu vitaungua na kuteketea. Dunia pamoja na matengenezo yake haitaonekana tena. Kwa hiyo kama mambo haya yote yataweza kutoka, angalia jinsi ambavyo tunatumia uwezo wetu, nguvu zetu kuweza kutengeneza mambo haya ambayo tunasikia kwamba yatakuwa na mwisho. Tunasahau na kile ambacho kitaishi na kitadumu milele yote. Ndugu zangu, ni mara ngapi wewe na mimi tumeendelea kupewa nafasi ya kufika katika nyumba ya Mungu? Tunakumbushwa maisha ya sakramenti. Ukiangalia kanisa hili tunasema misa ngapi? Misa 6 kila Jumapili. 6. Ndoa ni ngapi ambazo zinafanywa hapa? Tunasema Deus Novit, ni Mungu tu anajua ni ngapi. Mwaka huu tumeimba, tumeimba, tumeambia watu takatifu, takatifuzeni ndoa zenu. Bado kuna watu ambao wako hapa hawajaibatizwa. Bado kuna watu wako hapa hawajapewa sakramenti kipaimara. Bado kuna watu wako hapa hata tunapopokea mwili wake Yesu Kristo hawatoki kwenye viti vyao, lakini bado wanasikia tukiambiwa itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Ndugu zangu, tuko pamoja, tunasafiri pamoja kweli.